Assalamu alaikum, dada zangu, kaka zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu. Najua ni muda mrefu sana sijatoa video, lakini leo nimesema nitoe somo kidogo, na hili somo nitaenda kulitoa kwa wakati huu ni somo la kuita jini ama viumbe wakajitokeza katika maumbo yao. Kwa hivyo nitaenda kuzungumzia kuhusu viumbe kwa jumla. Na kabla nizungumzie, ningependa kuzungumzia kidogo tunaita introduction. Sasa introduction tena kuelezea kidogo yani jini ni nini, ni kitu kiumbe gani, kinapatikana wapi. Manake wakati nitakuwa naendeleza hili somo sitaka kujibu maswali yale ya nyuma. Kwa hivyo ndio nimeona nianze kwanza na mwanzo wa kueleza kwanza jini ni nini. Jini ni jina la Kiarabu, linatoka kwenye yani mizizi yake inatoka kwenye katika Uarabu na inamaanisha jana. Yani na jana inamaanisha yani kitu kilichofichika, yani kitu ambacho kimejificha. Na jini wameumbwa kwa moto. Wameumbwa kwenye moto, lakini ni moto ule ambao usiotoa moshi. Sasa hiyo ndio tofauti na nanio na malaika. Manake malaika wameumbwa kwenye mwanga, yani kutokana na mwangaza. Hawa wameumbwa kutokana na moto, na ule moto ambao hautoi moshi. Na binadamu ndio ambao wako na uhusiano wa kipekee na majini, ambapo unakuwa ni uhusiano wa manufaa. Ingaje sio wote, kwa sababu tegemea vile utakuwa yule jini umemwita kwa masuala gani. Na binadamu, majini na tumeumbwa, sisi sote tumeumbwa, lakini tunatofautiana na malaika. Kwa hivyo jini si shetani au demons, jini ni kivyake sasa. Manake jini kuna neno ambalo nataka nilitumie jini, kuna hii jini, nikisema kwa mfano kama viumbe inachukua zote. Viumbe kuna jini, kuna shetani, kuna demon, kuna malaika, na pia katika haya majini pia wako kwenye tena ni wamegawanyika tena katika magurupu. Kwa hivyo jini si shetani au demon. Jini tena yani yuko kivyake. Kwa hivyo jini wanakuwa wako kama binadamu, ila hao wajua wana uwezo mkuu, manake wana uwezo ambao wanaweza kujigeuza kuwa chochote. Na ndio maana tutapokuwa tuko hapa, unajua hatuko peke yetu. Kunakuwa kuna majini pia wanaishi, lakini sasa ni vile sisi hatuwezi kuwaona. Hao wanaweza kutuona, lakini hao hawawezi kutuona. Kwa hivyo pia jini wanakuwa kuna jini wanawake, ambapo mwanamke anaitwa jinia. Ya? Jinia ni nanio, ni jini mume anaitwa kuna ni wanakuwa wako na jini mume na jini mke. Sasa jini ndio mume. Tukisema jinia, jinia ndio anakuwa ni jini mwanamke. Na pia kuna matokeo ambapo tunakuta pia majini wanaweza kuwa binadamu, lakini nitazungumzia siku nyingine. Leo niko tu katika introduction ya kuelezea ni majini ni nani, kwa sababu nitaenda kuongelea sana sana kuhusu majini. Kwa hivyo kuna watu ambao wanakuwa wanaoa majini, na pia hiyo si mbaya kwa sababu hakuna dini ambayo inakataza kitendo hichi. Na kitu chengine kuwa ni jini pia, yani wanaishi maisha kawaida kama yetu, wanazaliwa, wanakufa na wanapatikana, wanaishi katika sehemu tofauti tofauti. Kuna wale ambao wanaishi kwenye sehemu chafu ama sehemu zilizo yani achwa. Kwa mfano wanakaa chooni. Kuna majini ambao wanakaa makaburini. Kuna majini ambao wanakaa kwenye mabaki ya nyumba, zile nyumba ambazo zimejengwa hazikumalizika ama katika maybe ziliporomoka na hakuna watu ambao wanaishi ndani. Na pia kuna majini ambao wanaishi kwenye misitu, kuna majini ambao wanaishi mitoni. Na majini pia wako kama binadamu, kwa sababu hao wako na ile wanasema free will. Free will ni kumaanisha yani wana uwezo wa kuchagua kile kitu wanachotaka. Kwa mfano kuna majini pia wako na dini, kuna majini ambao ni wa dini ya Kiislamu, wengine ni hawana madini, hawana dini. So wanakuwa wanaweza kuchagua. Yeah? Anaweza kuchagua hata kama anaweza kuchagua aoe, asiolewe. Sasa ndio inamaanisha free will. Na pia kuna sasa katika majini kuna hii group ambao wanajiita Efrit. Sasa hawa Efrit hao wanakaa sana sana mahali ambao kwenye mapango. Yaani aina hii jini wanakaa kwenye mapango, hao wanaitwa Efrit.
Wanakuwa hao kazi yao ni wazuri, lakini wanapenda kunanio kuconvince mtu, lakini pia wanakuwa ni watu ambao wanaweza kukumanipulate sana. Na uzuri wao ni kuwa ukiwapa kazi ama ukiwaitisha jambo wanalifanya kwa haraka sana. Sasa huo ndio uzuri wao majini ambao nimesema, hiyo aina ya majini ambao wanaishi kwenye pango wanaitwa Ifrit. Aya, sehemu ya pili ya majini yao kuna wale ambao wanajiita Haderati, wanajiita Hadeharati ama wanajiita Arwa. So hawa Arwa ni tunaweza kuwasiliana nao, tunaweza communicate na hao. Wanaishi katika hii ardhi, yani wanaishi karibu na, kwa sababu katika ardhi pia tuko kwenye ardhi, lakini pia kuna sehemu nyingine ambayo iko parallel kwa hii ardhi yetu ambayo tunaishi. Unaona? Sasa maana ya jina lao inamaanisha yani ule uwepo wa kila kitu. Na katika hawa majini ambao wanajiita Hadeharati wanaweza kujigeuza katika nanio zote. Yani wanaweza kujigeuza katika njia tofauti tofauti. Na katika hiyo group pia kuna masasa, kuna nikisema kwa mfano kama kwenye viumbe, kuna viumbe nimesema ni group. Katika viumbe naweza malaika pia anaanguka ndani. Katika viumbe jini wanaanguka ndani. Katika viumbe kuna yani wako aina nyingi. Sasa nitawatajia moja moja. Kuna wale wanajiita Ezraelim. Somo likiendelea nitakuwa nikiwaelezea kulingana vile tutakuwa tukiwaita. Kwa mfano kama nitataka uite jini ambao anatoka katika group ya Ezraelim, nitaenda kuzungumzia kuhusu hiyo. Alafu kuna wengine pia wanaitwa Gafarim, alafu pia kuna jins. Sasa jini ndio ambao tunaongelea saa hizi. Alafu kuna wale ambao wanaitwa Afrits, kuna wengine wanaitwa Ashba, kuna mwingine anaitwa Abkala, kuna Galas, kuna angels, kuna demons na kuna gulim. Alafu kuna wengine wana gulim ama kuna wengine huyo gulim anaitwa gulim ama unaweza kumuita Helama. Helama. Sasa kuna gulim alafu kuna Helama gulim, au ni wawili tofauti. So na arwa ni wingi wa kumaanisha yani spirit ama nafsi. So rua na kwa Kiarabu wanaita hiyo wanaita ru. So kwa Kihibru inaitwa roach kwa Kihibru. Sasa kufikia hapo nafikiri kama kuna mtu ambaye atakuwa hajanielewa hili somo, manake nimesema naanza na introduction. Manake katika introduction nataka muelewe jini ni nani, wako kwenye yani wanafanya kazi gani, wanaishi wapi, wanapatikana wapi. Hiyo ni kabla nianze sasa kuleta ule mwongozo ambao wa kusema sasa tunaenda kumuita huyu kiumbe. Lazima nijue kwanza unaita kiumbe gani, yuko namna gani na anafanya kazi gani hapo. Sasa nikiendelea nitazungumzia kuhusu yani vitu ambavyo tutakuwa tunatakikana kutumia ama uwe navyo kabla hujamuita huyu jini. Manake jini kuna njia nyingi ya kumuita huyo jini, ambapo nitataja tu yani vitu kadhaa zile ambazo unaweza kutumia kumuita huyu jini. Sasa katika nani yangu ya kwanza hapa unatakiwa kama utaweza kuwa na mshumaa. Na huu mshumaa inasemekana katika kila ritual ambayo utakuwa unafanya kumuita yule jini usitumie mshumaa mmoja. Kwa sababu unatumia tu mshumaa mmoja, ukiisha utatumia mshumaa mwingine tena. Isikuwe ile mshumaa mmoja unatumia kwa katika hizo ritual zote. Kwa mfano kama unataka kuita kufanya ritual ya maybe unataka kumuulizia mtu kuhusu, unataka information kuhusu mtu fulani. Sasa ukishafanya hiyo ritual ukimaliza, inatakana ule mshumaa ambao utakuwa umeutumia unaubadilisha. Usitumie ule mshumaa ambao ni mmoja. Sasa kwanza utatakiwa sehemu ambayo utakuwa unafanyia hiyo mazoezi yako. Kwa hivyo unaweza fanyia kwenye hapo ni kwenye floor. Kuna wale ambao wanapenda kufanyia maybe kwenye mchanga mahali. Kuna wengine ambao maybe utataka sehemu yako ambayo unataka uifanyie kazi, maybe utafute kitambara cheupe utandike, alafu kae mahali ambapo utakuwa umetayarisha kuweka vitu zako moja baada ya moja. Sasa hiyo itategemea na wewe. Kwa hivyo utakiwa sehemu ambayo utakuwa unataka kufanya ile zoezi lako, na unatakiwa uwe peke yako kabisa. Alafu kuna katika hii group ya majini ambayo tunaenda kuwaita hawa, hii ni Arabic magic. Kwa hivyo kuna maneno ambayo yako katika lugha inaitwa Saharin, ambapo ni Saharin. Sasa hayo maneno lazima uwe utayaongea.
Kwa hivyo hapa ukienda kumuita huyu jini au tutumia lugha nyingine, tunaenda kutumia jina ya lugha ambayo inaitwa Saharin. Hiyo ni inaenda kama Kiarabu. Ni Kiarabu yani, lakini sasa inaitwa Saharin hiyo. Na wako na alphabet chart yao. Maana kuna maneno ambayo na commands zile ambao uko supposed uzijue. Maana katika ile hali ya kuita jini, huenda katokezea maybe jini akaja akaleta shida. Kwa hivyo natakiwa ile maneno ambayo unatakiwa kumwambia huo umeashika. Na inasemekana kama utamuita jini alafu agome labda kuzungumza ama aje, kwa sababu akikuja wanakuja na njia tofauti. Atakuja maybe amekuja ni mjeuri, hataki kukusikiza. Wengine watakuja ni wapole, wengine inategemea ni na vile yani uhusiano wako na wewe utakuwa. Sasa kwa hivyo nimesema unatakiwa sehemu ya kufanyia hilo zoezi lako, alafu upate hiyo Saharin alphabet, alafu utapata mshumaa utatafuta mweupe. Na huu mshumaa mweupe ambao tunatumia saizi kwa sababu hapa nitakuwa naelezea tu jinsi ya kuita sasa hawa majini, lakini wale majini wazuri. Ama utakuwa unamuita jini kwa uzuri. Haya, unatakiwa uwe na glasi yako ya maji ambayo utakuwa umeijaza nusu kupita kidogo. Wazungu wanasema 3 quarters. Yaani karibu kujaa. Alafu utatakiwa uwe na chumvi, utatakiwa uwe na kalamu ama ile kalamu ya, mimi napenda ile kalamu ya nani inaitwa pencil kwa Kiswahili, nasema kwa Kizungu. Sasa hiyo pencil ama upate tu kani kalamu ya kuandika kawaida, pen. Alafu kama utakuwa uko na uwezo ama unaweza pata yani njia ya kupata upate zafarani. Alafu kuwe na karatasi zako kadhaa, kwa sababu zile karatasi utakuwa hapo ndani utaandika zile, kwa mfano kama hizi alphabet chart zake utaandika hapo. Kuna maneno ambayo yatakuwa ni maybe kwa katika in case kama umeita ile jini na ameleta shida, unatakiwa cram huo utaenda kuzungumza. Na pia kuna maneno jinsi ya kumzungumzia yule jini ambayo yako katika hii lugha ya Kisaharini unatakiwa uwe nayo. Sasa katika hizi mambo zangu naongea, niko na hizi vitu zote. Kwa hivyo naongea, lakini kama kutakuwa kuna mtu ambaye amejinanio anaona anaweza ama angependa kujaribu, lakini ningesema kitu kimoja. Kama wewe hujawahi ita jini kabisa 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 kabisa, usijaribu na hili zoezi. Maanake mambo yanaweza kwenda vibaya, alafu ukananio. Maybe ukaita jini akakunanio, akakudhuru. Kwa hivyo ningependa tu watu ambao maybe washajaribu, yani wako na experience ya kuita jini, ndio naweza penda wajaribu zoezi hili. Hili ni zoezi lao sasa. Kama kuna wale ambao ni waganga hapa ndani, kama kuna wale ambao pia ni wanafunzi ambao washaita jini moja mbili tatu, au yani hao nitasema na waruhusu waite huyu jini. Kwa hivyo kama utakuwa kuna interest utaniambia, alafu nitakutumia hivyo vitu vyote, ama kama nitaenda kuelezea kwa nani kwa zaidi jinsi ya kuendeleza. Kwa hivyo nimefika, unatakiwa uwe na hiyo zafarani, ukuwe na papers zako nyingi zile utakuwa umeandika hizo nani hizo ma rules ndani. Alafu pia kuna uwe na kakitabu kadogo, Sasa kakitabu pale utakuwa unajua ni unaita spirit gani. Kama utakuwa unaita spirit ama unaita entity, kwa sababu entity ndio hii ambayo kwa Kiswahili nikitranslate inaitwa kiumbe. Entities ni sasa yani all kiumbe. Na spirit sasa hapa kama utakuwa sasa unaita jini, au tunaita spirits. Yaani sasa tushawagawanyisha kwenye makundi. Alafu utatakiwa uwe na msumari mdogo, msumari mwembamba, ama kuna zile pini, huwa anasema zile pini ambazo kama kwa mfano kama mtu anakuwa anashona nguo, unakuwa zinadunguliwa kando kando kabla mtu hajashona. Hiyo. Alafu uwe na ubani. Ubani unaweza tumia wote ambao utakuwa unatoa harufu nzuri. Hiyo haina masharti. Kwa hivyo unaweza tumia ubani wowote. Alafu sasa unatakiwa hapa kwa nani, kwa passport hapa uko na picha ya mtu, passport size ya mtu. Hii ni case kama utakuwa unaita jini kumuulizia mambo ya mtu fulani. Maybe unataka jini aje akuelezee, maybe unataka kujua jinsi ya maybe boss wako anakaa vipi, ama kuna mtu maybe anakusumbua unataka ujue information yake anakaa vipi. Sasa hapa ndo maana hii picha, maneno hii sehemu ya picha inakuja. Kwa hivyo hapo tutakiwa kuwe na hiyo passport size picha ya huyo mtu wakati tutakuwa tutaanza kufanya nini, kuita huyu jini wetu. Sasa leo nimetoa tu introduction kidogo, kwa hivyo lakini nasema katika somo langu linalokuja nitaenda kwa mwendelezo.
Na katika mwendelezo tutaanza kuchambua hiyo nanio hizo hayo maneno ambayo ni yako katika lugha ya Kisaharin, yale ambayo unatakiwa yani uyajue. Alafu tutaenda kujua pia ni majini gani wazuri wale ambao unaweza kuwaita, kwa sababu wako wengi zaidi, wako wazuri, wako wabaya, tahadhari zao nitaenda kuelezea moja baada ya moja. Kwa hivyo sitaki kuwachusha sana, maanake hili somo ni refu na sitaki, yani kwa sababu sitaki watu wachanganyikiwe kabla sijamaliza. Kwa hivyo nitasema leo acha niwachie hapa, na nasema shukran, mkuwe na siku njema. Na in case kutakuwa kuna mtu ambaye ana maswali ama hujaelewa hili somo, tafadhali naomba uniulize kabla sijaendelea katika sehemu ya pili, ya tatu na kuendeleza. Kwa hivyo nawatakia siku njema, shukran, shukran, na msahau kusubscribe video zangu. Asanteni.